Yeah, hello hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stock subscribe DCI sent from heaven underscore the antenna man. Ni siku ingine, siku tukufu, siku hodari, siku imeheshimiwa na siku lenye Mungu ametupa tuone siku ya leo. Tunamshukuru and all the glory and honor returns back to our Savior, our Creator and our Protector. Tuko buheri wa afya, tunatumai ya kwamba pia nyinyi mko salama mlipo. Chochote mnachopitia, najua Mungu atayajibu, msiwe na wasiwasi. Sisi pia hapa tumepambana mpaka tulipofika wakati huu wa siku ya leo ambayo jua imetutandika ilhali El Nino imepotea. Natumai mko salama, Mungu amesimama nanyi, amesimama nasi. Tunawashukuru pia kwa maombi yenye mnatutumia mpaka tukawa familia moja. Nashukuru na kila siku nitaendelea kusema ya kwamba nakushukuru Mungu kwa kutuunganisha tukawa familia moja, ilhali hatujawahi patana, lakini Mungu yu mwema akatuleta pamoja tuweze kushare maoni, chochote tunapitia tunaombeana na kutiana moyo katika hali hii ya maisha. Sasa wacha mwanahabari Jonte aendeleze na kuwasalimu na kusema mambo matatu mawili kuhusu maisha lake.
Mwanahabari mgani? Patia mtoto wako kwanza.
Okay, first my adopted daughter. Now I'm a father of two.
Wewe kuja hapo uongee.
I'm a father of two na I decided to adopt this lady over here ambaye anajulikana kama Hadija. So kuanzia leo huyu she will be my daughter. Tapambana naye kwa sababu hatuwezi mrelease kwa saa hii aende akae huko nje ataandamwa. So Hadija, can you say something to our good and loving fans?
Saseni, I hope mko poa. I hope Mungu amewalinda vizuri. That's good. Nashukuru sana for everything. Yeah. Na tuna thank God pia for everything.
Yeah,
Kenya amefanya, amefanya kitu kubwa sana.
yeah,
Yeah, Kenya kuna binadamu anaweza fanya.
yeah. Very true. Hakuna mwanadamu mwenye anaweza fanya ambayo Mungu anaweza yafanya. Basi tumsikize katika mkono wangu wa kulia ambaye anajulikana kama kijana shupavu mweusi, anajulikana kama Jonte, mwanahabari mwenzangu, jaribu kusalimia wanaohudhuria katika wakati huu.
Kitu ya kwanza mi si mwanahabari. Kitu ya pili si kuhudhuria. Kuhudhuria wewe unajua inamaanisha nini?
Ni
Kuhudhuria ni kuattend. Hata kuattend unajua inamaanisha nini?
wachana kuniaibisha sasa. Hata kama nimesema kitu, acha ikae tu hivyo at least.
Nilikwambia ukuje gumbaru yangu, achana gumbaru kubwa, kuja classes kwangu.
Wachana kuniaibisha. At least wengine wataelewa.
Hakuna kuelewa hapa, hapa hakuna aibu, si wote ni wakubwa eh. Hapa hakuna aibu, si kuhudhuria, kutazama.
Au kutazama wako kutazama.
Yeah, wanaotazama, si wanaohudhuria.
Yeah.
So guys, things are great. Hello people, by the way, sijawasalimia. Hello family and friends and everyone. Not a good day. It's not a good day. Maybe it's a good day for you. For me, it's not a good day. Things have gone smart, but things are not smart. Hapa na pale mambo ni mengi, masaa ni machache. We also want to complete things as our friend have completed things. Juu my brothers completed their mission. Yetu sijui itaisha lini, but I'm sure it's almost ending. Na mimi mwenyewe have so much. The last, not the last time, the last two updates or three updates, some mikosi ilinipata and I talked about it and vitu mama vile mambo ikaenda ikapita tu hivyo.
When we were back home, when we were tulikuwa tunazika our queen, yeah, I found a call. Nilipigiwa simu that my house is down. Imefungwa, imelokiwa and my things are out. When I came back, I talked to the landlord. Akaniachia nyumba for some times na akanipatia time ya kulipa. I managed to pay for one month. So ilibaki 2 months plus na hii yenye nimekaa. Kidogo kidogo the evil witch came and told me that hakuna kuongea niliongea na landlord. There's no talk that I talked with the landlord. Ni yeye aliongea na landlord, akaambia landlord aniachie. Sasa nikaa yeye ndo ananieka hapo. Hakuna kitu kaa landlord aliniachia, nikaa yeye ndo ananieka hapo. And he told me she'll follow me no matter what happens na atanipata. So the past 2 days, that day by the way, I did not sleep there and I asked around for my neighbors kama if anyone came around. Nikaambiwa hakuna mtu alikuja. So I took to it that alikuwa tu ananitishia. So the next day I went to sleep there and I managed to spend a night. I took the other night and to my utter surprise, I had a very bad dream. A dream that nimedungwa kisu kwa kifua mimi Karash. Kipara. Kifua Karash. I woke up,
Very terrifying.
prayed. But then niliomba bwana. Sijaiomba vile. Niliomba. Mimi napenda maisha yangu. Mimi hata ukiniambia nikutolee kila, nitakutolea hadi nguo yangu hadi boxer yangu nikuachie, mi bora uniache nikiwa alive. I don't like anyone messing with the life bwana. I've been through much and nikiona hii life yangu ndio hii inaenda, I can't. So I decided to leave from there. I find another place to stay. I was given instructions not to follow my friends and family. If I follow my family, my families are already settled with whatever they are doing, so I can't bring trouble to them. My friends, siwezi pia peleka trouble to them, so I'll have to find other motives to on how I'm going to survive. I've found some that are not so good things. All I'm asking for is a way. A way. If anyone can reach out, just a way to kuepuka hizi mambo zote. Away from Marie, because I believe the ndoto ya kudungwa kisu was hers. Juu aliniambia anakuja kuniua. So I had to leave. Otherwise everything zimekuwa smart. The last time we saw the woman hatujui by the way. That day vile tulitoka na yeye akatuambia atatupata tena, akaenda, amepotea, yuko. So we don't know the way forward. I haven't seen my dad in the past, I don't know how many days. I'm even wondering if hata yeye pia ameenda at peace like the queen. Tumebaki tu alone. So the only tegemeo it's Latifa. She said, our queen said that yeye akitutuma kwa Latifa, she knows whatever she was doing. And Latifa said that she knows that Elizabeth is the one who sent us and she knows whatever Elizabeth wants. So yeye ndo tunangoja tupatie way forward on how everything is going to work. We haven't seen her in the past, ni 3 days ama how many days? Mark, ni siku ngapi?
Yeah, like
3.
3 days maybe. 3 days.
Hatujaonana na yeye. We don't know where she is. Yeye alikuwa anatuambianga tu if she wants us tutampata. Si tukimtaka hatutampata. So mimi sijui hiyo rule inafanyaje kazi. Sasa sasa tunamhitaji, sasa tutamtoa wapi? Like right now we really need her. Atupatie way forward. Me by the way, I want to spend even if it's one week at peace. Ama we Mark hutaki kutulia?
I really want peace.
Oh, yeah, kutulia hata unajua we've been fighting. Me na I have been fighting since nimekutana the first time I saw evil. Since that day I've never been at peace. Kama unajua story yangu, I was in evil, I was there. Kaenda sijui years past, I met with Maxwell. Maxwell was working for Queen Mother, wewe unakumbuka.
Years passed and everything. I changed, I became good. Hiyo ni homa ya baridi. When I became good, mission zikaanza, sijui to fight back to Maxwell juu alikuwa anatufuata because of leaving him. We finished Maxwell, we went to Queen Mother, we finished Queen Mother, we went to who, sijui mara nani akatokea, Ukuru Kuchu akatokea, nani. It's been missions after missions. We have not found time to rest well. Tukipumzika hata hivi kidogo imeanza. And this time vile naona, I see that we are going to succeed. Because at this point penye Ukurukuchu amefungiwa, I don't think there is any way anaweza tokea. Maybe sasa kai mission yetu ndio imebaki kufunga everything. We must be serious with it. Ndio tumalize. I really want to finish this. I must be serious with this and I want to finish it. At least I want to stay at peace. I live a life like a normal person. Juu, it was missions after missions. You see evil, you see. Mimi nasemanga kama hujaitandikwa na spirit, niulize. Tuulize. Things are hard. Things are hard. Spirit inakutandika, wacha hata ile kitandika ya mama. Alafu ni spirit, an African spirit. Ushaisikia a say about how an African mother can whoop you? Whooping ni kuchapa. How an African mother anaweza kuchapa na uchungu ya hiyo kiboko. Sasa hebu imagine an African spirit. Jamani. Jamani. Wacha kusema hey, hujaitandikwa. Ushaitandikwa? Na nani?
Usiku kwa ndoto.
Na nani? Hizo zilikuwa zako kaa bado uko huko. Tandikwa na spirit vizuri. Sijui kwanza ule queen wetu tu angekuwa hapa. Angetuwashia huyu kidogo. Angekuwasha kidogo ndo feel vile tuna feeling. Ama hata baba yangu tumeenda mbali. Ni vile baba yangu sijui alienda wapi. But it's not been easy. Being whooped by a spirit is not something very sweet. Being pelelezwa taken huku sijui pelekwe huku pelekwe huku. Mimi by that mimi ninaonanga places zenye sionangi. Sijui kama unanielewa. I see places that I have not see, I can't see. My baba use my body go to Mombasa. He may see Mombasa, me can't see Mombasa. Anaenda Oyugis, yeye anaona Oyugis, mi sioni Oyugis. Anaweza enda Nigeria. Mimi huko mimi nastukianga tu nimefika spiritually. Mi natamani hata niende Mombasa. Hata nikule holiday moja huko. But situations, but with God everything is possible. Wewe Hadija sema with God everything is possible. Wewe kwanza umeshinda umenisumbua leo mzima.
Kwani nini nimefanya?
Wewe uliza tu umefanya kazi yako inakuanga tu kusumbua. Ukikuja hapo unajifanya mpole, una wapo nje unatusumbua. Haya, utakipata. For me, mi naona this mission nayo inaisha. Everything is ending. Maybe kama kuko na any other thing ya kuadd up.
Yeah, guys, as Jonte has said, so far tuko na nini? Yeah, yes. So far tuko na nani? Latifa. Yeye ndo anatu guide. Na kwa wengine, to those who are supporting Felista atoke kule, nilijaribu nikaongea na daktari na it wasn't good, but all in all nasema Mungu atatenda jambo katika whatever we are doing and God will answer my prayers despite the
Bora nikupe
kwani tulikuwa tu nianze tu naongea.
Wewe si ndio umeita jina yake.
Si tumemuita.
Wewe si ndio umeita jina yake.
Lakini mimi tu niko na issue moja. Mi naye, mi ni wewe sikuongeleshi hata kuniambia mtu. Mi naye nakuanga na kiherehere sijakataa, lakini unajua lazima tu ni address issues zinanisumbua. Baba yangu alikuwa anakuja anatushtua, Elizabeth alikuwa anakuja anatushtua. Wewe unakuja lakini unakuja tu time yako. Unajua pia time inaenda. Sisi hatujui hata kile tunafaa kufanya.
Jamani.
Tulitumwa kwako. You say if we want you, wewe ndio utatupata.
Utatupata.
Exactly. I told you, niliwaambia na mnashtuka, mbona mnashtuka na nishawaambia?
Sisi hatutakupata.
Mkinitafuta hamtanipata. Mi mwenyewe ndo
Time.
Like
nitawatafuta.
It's just that time is bad. We want peace. Yeah?
yeah.
No, since I was born, I've only seen peace in the womb and when my mother was raising me. Immediately I started going school class 4, things changed for me. I've never seen peace.
Because you are growing, of course.
Like nini kitu inatuchanganya hapa akili ni what is the way forward? Hmm? What is the way forward?
That's the reason why I'm here.
Yeah.
Ndio kwa maana nimekuja.
Uh-huh.
Niliwaambia nitakuja, nitarudi, si ndio?
Yeah. Uh-huh. Yes.
Yeah, so hamfai kunitafuta. Nikiwaambia kitu, you just go, you just wait for me. Okay, so najua mko mnanitafuta, mlikuwa mmetumwa na Queen Elizabeth. Na nimekuja kuambia the reason why Queen Elizabeth aliwatuma kwangu.
Yeah, hapo sasa ndio nataka kusikia zaidi.
Yes.
Yeah.
Okay. So, Queen Elizabeth aliacha instruction.
Yes. Mhm.
Okay? Because when Fred died, alifungwa,
Mhm.
he was still, alikuwa bado ananitafuta these powers.
Yes.
Okay?
Yeah.
But Elizabeth alisema kuna venye tunaweza maliza hizo nini zote. Like all the things that was left, the curse and everything.
Yeah.
Okay?
Mhm.
But nyinyi ndio mnafaa muifanye. Of which
Yes.
mkidelay nyinyi wote mtapoteza maisha yenu, mimi pia nitapoteza maisha yangu.
Yeah.
Okay?
Yes.
So
Sasa kuna mission ingine juu our brothers already completed na at least wakazika our queen vizuri. Is there anything else to do?
yeah, there is still a lot to do, yeah.
Hey, a lot.
But you guys have to be careful.
Yes.
Okay?
Mhm.
So my brothers walimaliza kila kitu, wakaenda kuweka queen vizuri.
Queen. Yeah.
Then Mary anatafuta bwanake kwa sababu anataka powers bado. Okay? Of which hii power akipata atapata through bwanake.
Yeah.
Na huyu bwanake akifufuka nani atatoka? Fred atamanage kutoka.
Eh?
Yeah.
Tena.
Bwana Mary akiamka Fred anatoka.
Exactly.
Si Fred alifungiwa vile mwili ya queen ili
Alifungiwa, but yeah, so bwana ya Mary ako in another cult of which ako na more power. Unaona?
Sasa nikuulize, saa bwana ya Mary penye amefungiwa, unasema ako na power?
Anaweza toka, atamanage.
Tamanage.
Yeah, ako na power, alikuwa kwa cult.
alizikwa hajafungiwa.
Oh, eh,
Saizi haezi fanya chochote. But akifufuliwa, of course, kutakuwa worse. So I'm going to give you the nini instructions what to do. Okay?
eh.
Elizabeth, kuna Elizabeth alisema nyinyi venye mko, okay?
Mhm. Yeah.
Mnafaa muende penye alizikwa, of which mimi nilitrace hiyo hao watu au hiyo cult yake wakienda kumzika, kuzika bwana yake Mary.
Kuzika bwana Kimi.
Bwana Mary.
Oh.
Mary ajui penye bwanake yuko.
Yeah.
That's why ananitafuta.
Aje.
Sasa si bwana yake ndo alikufa.
Aliambiwa, ajui penye bwanake alizikwa.
Sasa
Hajui chochote.
Na sasa
aje sasa na ni bwanake.
Sa
wewe hujui penye shemeji yako alizikwa.
si mi sijui, si mi sijui.
Bwanake hakuzikwa na yeye, alizikwa na another cult, the one that bwanake alikuwa in.
Mi najuaje?
Oh.
Oh.
Exactly.
Sasa yani hata Mary hajui penye bwanake ako.
Ajui penye bwanake ako.
Ajui penye alipeleke.
Ai.
Yeah, so that's why ananitafuta.
Mhm.
Ndio bwanake akinipata bwanake atafufuliwa.
So anaamini pia akikupata wewe ndio uko na direction ya penye bwana ako na hata fufu.
Yeah, na akipata bwanake na bwanake atafufuliwa na yeye atapata more powers. Of which yeye pia atakuwa na power mingi sana.
Mm.
Yeah. Na hiyo bado itakuwa,
Sasa bwana Mary alikuwa cult.
yeah, alikuwa kwa cult, another cult.
Mhm.
Na umesema ni head of cult.
Exactly.
He's the head of. Ndio maana Mary anang'ang'ana sana kufufua bwanake.
Yeah, amfufue ndiye apate powers. Of which akifufuliwa sisi wote tutakufa.
Eh.
Juu Fred atatolewa pale.
Eh?
Huyo bwana ya Mary atatoa, atamfungulia.
Fred.
Yeah, atamfungulia. So the thing you guys have to do ni nitawapa instruction venye mtampata, okay?
So, mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So the place that you will go,
Mm.
hapo kwa hiyo kaburi yake penye amezikwa, mtamtoa.
Yeah. Mm.
Mkimtoa,
Tu.
Kufukua maiti.
Itabidi mmefungua hiyo maiti.
Kufungua maiti.
Eh, mtafungua.
Kuchimba, kutoa.
Wewe eleza tu kuchimba, kutoa, utafungua maiti.
Maisha yenyu ni muhimu ama
Tena tuende tufukue tena tutoe.
Tufanye venye wanasema, si tusikie.
Lakini sasa sikufungua
Nikuulize, swali ni mnataka kufa ama mnataka kujisaidia?
Sikieni. Hebu tusikie kwanza venye anasema, tusikie.
Mnataka kuishi ama mnataka kufa?
Eh, alafu tukishamtoa hapo.
Tunataka kuishi.